Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana kampuni ya mavazi na vifaa vya michezo ya Adidas ilipotangaza kuvunja mkataba wake na rapper Kanye West kwa madai ya kile alichokifanya rapa huyo kwa kauli zake tata na za chuki zilizotafsiriwa kwenda kwa Wayahudi. Siku hiyo ya jana Forbes walisema kuwa msanii huyo ametoka kwenye list ya mabilionea baada ya kupoteza dili hilo na Adidas, ukiachana na makampuni mengine ambayo tayari ilikuwa imekwisha kufanya hivyo hapo mwanzo, na kuwa kwa sasa Kanye anatajwa kuwa na utajiri wa dola milioni 400 pekee toka kwa bilionea ambaye ilikadiriwa kuwa ana utajiri uliofikia dola bilioni 1.3 za Kimarekani, na hiyo ikiwa ni mjumuisho wa mambo mbalimbali yaliyokuwa yakimuingizia fedha baada ya kumalizana na Gap, Balenciaga kuacha kufanya naye kazi na sasa Adidas kutangaza kuvunja mkataba wake. Forbes wanasema kuwa mapato ambayo kwa sasa anategemea rapper Kanye West ni kutoka kwenye real estate, liquid cash pamoja na mapato mengine ya kimuziki na 5% ya hisa alizoziwekeza kwenye kampuni aliyekuwa mkewe Kim Kardashian Skimm. Haijafahamika ni kiasi gani cha fedha ambacho rapa huyu amekipoteza kwa kusitishwa kwa dili lake na Adidas, lakini imeonyesha wazi kwamba huenda kikawa ni kiasi kikubwa sana kutokana na Adidas wenyewe pia kukiri kwamba kuachana na rapa huyo kufanya naye kazi itawaathiri upande wa mapato, ambapo katika kota ya tatu kwa mwaka huu watapoteza kiasi cha euro milioni 250. Kama ilivyoripotiwa tangu mwanzo, Adidas ilikuwa pressurized kuchukua hatua hii, na kutokana na maamuzi hayo walioyafanya makampuni mengine yameanza kufuata pia mkondo tayari. Gap ambao nao wametangaza kupitia tamko lao ya kuwa wataondosha mavazi yote ya Yeezy kwenye maduka yao na kuwa wamechukua maamuzi haya kwa aliyekuwa sehemu ya biashara yao, yani partner rapper Kanye West, juu ya hiki ambacho amekifanya, na kuwa wameamua pia kuifuta website ya yeezygap.com ambayo ilikuwa ikiwapa access watu kutoa oda ya mavazi hayo. Kwa miaka miwili Kanye West alikuwa creative director wa Gap hadi mkataba wao ulipoisha mwaka huu mwezi Septemba, na tayari pia Foot Locker wametangaza kuwa hawatauza tena sneakers za Yeezy kwenye maduka yao na kuwa wanaondosha bidhaa zote za rapa huyo, na hili limefuatia tu baada ya Adidas kuterminate mkataba wake. Na taarifa mpya za sasa ni kuwa kampuni ya Adidas wametangaza wataendelea kuziuza bidhaa za Yeezy na kutumia brand ya jina lao na sio tena brand ya Yeezy. Yani hapa ni kuwa design zote ambazo Kanye West alihusu kupitia Adidas kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi zitaendelea kuuzwa, lakini wanafuta jina la Yeezy na kubakisha Adidas pekee, na hili limethibitishwa na Morgan Stanley wa RBC Capital. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.